It's another Monday.
Yes, sir.
Yeah?
Eh.
Hii ni Monday.
Ndio hiyo.
Siku ya kwanza ya wiki.
Yeah?
Manze.
Jumatatu.
Yeah.
Eh.
Yeah, nasikia watu hawana Monday blues because bado wako na kanyamo.
Eh.
Be serious.
Ah.
Their pockets are still laughing.
Yeah.
They are good. So unasikia leo watu wameingia wera na psych sana to start a new month, which is August.
Yeah.
A new month when we will have a new president, probably a new MP in your area, probably a new governor, probably a new MCA, probably a new women rep.
Yeah. Yeah. Yaani watu wapya wapya.
Yes.
Kila mahali, every office.
Unanielewa? Yes. Yeah, His Excellency title kidogo itabadili.
Itabadilika.
Unanielewa? So it's an interesting week. It's also the week that the stupidity levels in our country rise in uncontrollable levels.
Yeah.
Is that week.
The stupidity level, what do you mean?
Yes.
Kwani
Hii ndio wiki sasa hii ujinga inaingianga sana watu wengi. Inaanza pale kwa boma. In every family right now there is somebody who is drunk with politics, a stupid person,
Yeah.
Yeah.
somebody who is not using their brain, and they is still loved by their family.
Yeah.
At an organization level, iko pia watu kama hao.
Yeah.
At friendship level,
Yeah.
Mm.
we have friends who are stupid and we know them and we are not calling them out.
Yeah. Yeah.
In church, iko watu wajinga wenye wanasema wanatumia kwanza Mungu.
Yeah. Mpaka wa Yeah.
Mm.
Yeah?
Mm. Mhm.
Wanaingiza Mungu kwa uchaguzi na hao ndio Mungu amewapatia wisdom wafanye decision ya nani watachagua.
Yes.
So
Aha.
Na wale watu wako kwa kanisa wanajua huyo jamaa ukimuuliza mambo ya anaweza kuutusi.
ni mjinga. Usitanje candidate wake. Mutakosa.
Mtakosana na huyo mtu.
Yes. And you know, some of those fools, what they don't feel, what they fail to recognize is those politicians don't know them.
Yeah. Yeah. Yaani mzee hakung'am hata kidogo.
No, hata kidogo. I told these guys it's a show, it's a performance. Unaona? Yaani ni kama venye mnipatie jina ya msanii mmoja. Nani?
Richie Spice.
Rich Spice akuja, tuseme mmemwita Reggae KICC. Akuja akose crowd. Will he perform?
No.
No.
But if he finds a crown, eh, lazima, don't you
Yeah. A very big crowd.
Eh.
worry. Eh?
Kwanza intro atapiga kama ya 40 minutes.
Another thing, eh?
Hiyo ni
Ataongea
Uh-huh.
introduction.
hiyo sana ni kuwachocha.
Yeah.
Haile Selassie, Babylon nini? Apige wasugue. Si nyinyi mko pale, wengine wenyu mmevuta bangi, mnangoja show ya reggae. So he marinates you, then he takes over.
Yeah.
So ukiona mtu rafiki yako ama your relative or somebody you work with or somebody you go to church with
Yeah.
Mhm.
become very stupid this week, understand them.
Yeah. Yeah. They have been marinated well by a
Yeah.
Yes, they are, sasa wako karibu.
politician. Yeah.
Unaona? Yeah, they are wet for stupidity.
Yeah.
If we can say that.
Yaani ni ile ameshasema sasa ni hivyo, ni pesa sasa.
Mzee ingiza.
Ni yako.
So that's the way it is. So when ukiona mtu wenyu ako na ujinga, just and it's that week.
Yeah. Yeah.
Sawa?
Yes.
But also that week yenye watu wajichunge pia. Let's maintain peace.
Yeah.
Bwana Cliff the Cliff. Let me, after 9th, the people that you are hearing abusing each other,
Yeah. Yes.
Mm.
accusing each other of all manner of threats, issues and everything.
Yes. Yeah.
Mm.
And I'm telling you that you can take this to the bank.
Uh-huh.
Yeah. After 9th?
After 9th August, by 15th August,
Yes.
Mm.
if all goes well, all of them will be in a same podium,
Telling us what?
swearing one of them to be the president. And the one of them who will be sworn in there will take care of the interest of all his friends that who are abusing him or her.
Of the other one. Yes. Yes.
Are we together?
Yeah.
Yes.
Young men,
Unajua hivyo ndio unaachwangwa mataani.
Yeah. Eh.
unanielewa?
Yeah.
Ni kama kuingilia vita ya watu wako in a relationship.
You understand?
Yeah.
You see, going by the history of our country, and you should check the elections, how they have unfolded.
Mm. Mhm. Mhm.
Yeah? Yeah?
Mm.
Going by the history of our country,
Yeah.
Mhm.
we are steering probably to a grand coalition government. And I say that without fear of contradiction.
What?
Unanielewa venye nakwambia?
You say a grand coalition.
Yes. Unanielewa?
Tushaikuwa nayo.
Si sasa zinakwambia going by the history of our country.
Yes.
Eh?
Oh, ni mtu wa history.
Umenielewa?
Ni hilo history repeats itself.
Si ndio? Unatumia facts ambazo zimekuwa hapo mbele.
Mbeleni.
Mbeleni.
Sawa? Usitumie data ingine. Don't imagine your own things.
Mti ya maembe haiwezi amka siku moja itoe machungwa.
Eh? Eh.
Kweli.
So hii watu yote wanavaa colors tofauti. In a few weeks time, all of them will be told the country is bigger than what?
Than everyone.
Than everyone.
So, in the interest of what?
Yes. Of mwananchi and peace.
And peace and the what of our country.
Yeah. And the nation.
Yeah, so wewe ukichukia mama mboga wako sababu anapenda Ruto, ama kinyozi wako juu anapenda Raila, ama mtu yako ya bodaboda juu anapenda Wajackoyah, eh? Eh? Ama iko mtu mwingine hapo anapenda Mwaure, ati sasa unamwambia huyo wenyu hakuna kitu, hana pesa, sisi tunataka kiongozi mwenye anatusimamia. Eh? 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 The more you are shouting, the more you are acting stupid,
Ujue? Yeah.
Yeah.
the more it's getting closer for those guys to act together.
Yeah.
Yeah.
But if on the other side we would use our brains, not our emotions, tungechagua mtu mmoja na angeingia.
Yeah. Kidogo tu. Yes.
Sijui kama unanielewa.
Nakupata.
Unasema tutakuwa hivyo juu tuko na emotions.
Yes, ni emotions. Ah, nani anamdhalau sana?
Amenikasirikia.
Mimi yangu nitampatia juu amedhalauliwa. Listen, you fool who is arguing like that. The elections is not about madhalau ama sijui nini. The elections is about what is your interest.
Yes.
Yeah.
Kama Visek, as a DJ, as a technician, as a person who is working in this country, where do you want to be in the next 5 years?
As a human being.
Yeah, true.
So whoever you choose can guarantee your dreams or kill them.
On yeah.
Yeah.
Sindio, Mr. Cliff the Cliff?
Kweli, kweli, kweli.
Very true.
So that's why unavyojiuliza self interest yako ni nini. Hii mambo ingine anti unaona venye wanatishana. Eh? Eh? Mimi venye alimtusi nilikasirika sana. Yangu nitamupatia juu ya hiyo matusi.
Unasema sitahama, nitabaki hapo hapo.
Yo, it's not about that.
Eh?
Because kama hao watu wangekuwa, unajua wangeanza kutusiana lini? They had, imagine they had 5 years.
Yeah.
They have never insulted each other.
Yeah.
In those 5 years, before this 1 month, they were saying, my older brother, my younger brother.
Brother, yeah.
Eh?
True.
Na wewe ulikuwa unafurahia sana. Unasema, aya, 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 hawa nao wanapendananga. Sasa tena. So the remote control is on. Sasa hii ndio mtakuwa mnaswitchiwa hivi. This channel, this channel, this channel.
Yeah.
And then 9th August, we will wake up so early, imagine.
Yeah.
Some of us to make mistakes. Some of us to try and save the country.
Yeah. Yeah.
You see in that line, unaonanga, inakuanga imejaa wajinga wengi. And a few, hawezi mwambia kitu.
Hauwezi mwambia kitu. Ni haki.
Anasema
Is your right to vote.
kula ni siri. So and it's good to exercise that democratic right.
You are right, yeah.
Eh? But that's what we'll do. And some of us will wake up so early because we want to hear the results of our person winning.
Yeah.
Yeah.
And I want to assure you, will be the last time you'll celebrate like that over anything that does not probably concern you.
Yeah. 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 We need to focus with our own celebrations, eh?
I have been in election celebrations, a couple of them.
Yeah.
You understand? One outstanding in 2012, one in 2013. Ya 2012, mahali nilikuwa naishi pale Roysambu, watu walitokea kwa roundabout
Hapo raunda.
na mamboksa, wengine walikuwa na mambaika.
Boxer. Aya.
Saa ngapi?
Mzee usiku.
Asubuhi mapema.
Si unajua kilitangazangu usiku. Ukifanya ukikumbuka. Everyone was out with their night dress. So it didn't matter whether you had a boxer, a shorts.
Or the way you are.
Yes. And then when I saw us celebrate, because I was there, I was also in my pajama.
You are also on a boxer.
No, I was covered kidogo. Unanielewa? Nikasema, ai, I can't remember the last time I celebrated like this. Probably even during my birthday I had not celebrated like that.
Yeah, celebrated yourself like that, eh?
I said, haya, this thing, hii kitu ni kali.
It's serious.
So it's the same thing. So utatoka utafurahia sana. Then after that, your landlord will tell you, "I saw you celebrating.
Yeah, you need to yeah.
Please, you also need to celebrate me."
Yeah.
Sa hiyo hata labda kazi uliwacha.
Yes, na mambo mingi imefanyia.
Ah.
Na ukasema Mwesha akiingia atakuja kunitoa kwa hii shida.
Alafu ndio mnaanza kusema, unajua kama hii uchaguzi, in case something bad happens, watu watakuwa wanasema, unajua afadhali tungejua sambambu hatungeweka huyo mjamaa hapo napo tulikologwa. Alafu wanasema nako kamutu nikajanja, unajua penye kalikuwa kanakuja kanatuongelesha.
Ni una Si ni hivyo tu hata saa ingine unajua saa ingine tunapeangwa, saa ingine unanyimwa, saa ingine tumepewa. Kuna wengine unasikianga wakisema, oh, hata afadhali singekupatia, labda tungekaakaa kidogo, nilikupatia mapema.
Yes, this was a mistake.
Yeah. Lakini unajua kwa nini hapana? Na si hivyo ndio nilikuwa nataka, kwa nini?
Sasa umefanya vizuri sana kuleta hii kitu nyumbani, sababu sasa tuta explain mzuri. Sasa kuna watu sasa wamefurahia sana, watapeana kupeana.
Watapeana hii wekendi.
Ile Tuesday piga itakuwa tu ni mambo na kupungua na kuvaa.
Ni positions tu.
Mimi ni ya, unasikianga yangu ni yake. Sasa abuta hiyo mtu achukue simu akutafuti akukule tena, akutafuti akuombi tena, auonekani.
Akuombi tena.
Ukianza kucomplain anakwambia nyamaza ama nichukue ile kitu uko nayo. Sawa? Sasa hapo ndio unasikianga ni kuvumilia tu. Hii mambo ni kuvumilia, iko na panda shuka zake.
Tunapambana. Miaka 5 si mingi.
Shida ni 5 years of bad sex, man, is terrible.
Yeah, it's terrible.
Yeah.
Yeah. Sana. Mbaya.
Ni ukweli. So I think kila mtu ajipange na ujinga yake. And all of us will meet on 9th. Is a Tuesday next week. And we showcase.
And compare notes.
Yes. No, we'll all compare notes through shouting. You know, everyone will celebrate from their quarter. Hiyo siku watu ya baa watafanya watauza sana. Na tukiongea about hiyo siku, please, Naivas and Quickmart will close their stores on that day.
On 9th?
Yes, around the country. So if you want to buy your unga or your condoms or your, what is it, juice, tissue papers, water, nini vitu mingi, maziwa, nini nini, you need to plan your shopping accordingly. So that tena, najua ni shida sana watu manduka zimefungwa na tena hauna chakula.
Sana.
Sana.
That's a big problem.
Noma.
Eh?
Yeah.
Yes, and buy enough to keep you ahead of the nini court proceedings. There will be a lot of petitions flying around.
Zinakuanga mingi sana.
Sana.
Yeah.
So just prepare, have enough food stuff and water to watch a lot of TV.
And someone who's pia tusinyonge, let us not strangle.
Yes, you need company. Yes.
Let us not be poachers a lot.
We have already been warned about monkeypox that is ravaging parts of the world.
Yeah.
Eh?
Yeah.
So tuchunge hiyo wakati. I want to ask a personal question, guys.
A personal question.
Yes. And I have a reason why. I'll explain later why I was asking the question. So usikuwe wale watu unauliza kitu unauliza mtu, kwa nini unaniuliza hiyo swali?
Ama wale wa skip.
No, then it defeats the purpose of asking that
Yeah.
Asking the
question.
Yes.
question now.
Yeah?
Mm-hmm.
Yeah?
Yes.
Sawa?
Ni sawa.
Yes. So ulichangamukia mtu hii weekendi?
Kumchangamkia aje?
No, the real, you know what I'm asking. Eh?
Mimi for survival purposes.
That did you engage in coitus?
Yes, I did.
In biological terms?
A lot.
A lot? Okay. Mr. Isaac, did you?
Yes, I did.
Oh my God. Yes, I also did.
You did?
Also engaged. Yes, I also engaged in coitus.
And you are surprised.
No. I was just checking.
Oh.
George, did you?
He also did. The reason why I'm asking this question is a fair question, and it's a question that focuses also on men's mental health and well-being.
Yes. Uh-huh. Because ni matters of the head ama.
Hmm? No, my God, no.
Because if it's mental, there has to be a head involved.
No, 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 no. No, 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 no. First of all, let me go to my next question.
Yeah.
Did you commercially engage in coitus, or it was like a person who you and her, like
Mutual agreement.
Commercially. Commercially.
commercially is, did you buy?
No.
Oh, okay.
It was a win-win.
Okay. No, even a commercial transaction is a win-win situation because you buy and you have the services.
Eh. Yeah.
But one person is left without nini, without, yeah, the other person is left with everything.
Yeah, without money. But no, that's what I'm saying. So you did not engage in it commercially.
Yes.
Did you engage in it commercially?
No, mutually.
The one for, even for commercial is a mutual agreement.
But hata hiyo hii kwanza, hata hii ingine ya win-win hiyo nasema hii ya kusikizana
Yeah.
Mm.
kidogo finance inatumika pia.
Mm.
No, but I'm not saying that. I'm saying, did the person ask you, hey, before we do this, you need to send me
Ah,
Mm-mm.
money?
No.
no, I did not tip first.
Okay.
Yeah.
I didn't.
Yes. Likewise, too, Mr. George, did you? Yes. So the reason why I'm asking this question is, as men, we don't normally ask each other, hey,
Yeah.
Mm.
are you still, like, for example, having sex?
Umechangamka ama uchangamki buda?
Yes. Because if we would ask each other that question, we would unravel a lot of problems that our fellow male friends are going through.
Mm-hmm. Mm. Mm. How?
How is problems and not having sex connected?
Because if you find a person who is not engaging in coitus regularly, and they are a man of age, by a man, I'm not talking about teenagers who might mount each other anywhere they meet. I'm talking about, you see, a man, for example, above 25 years going on.
Yes. Yeah.
Mm.
If they are not regularly, and regularly is not every day or every 2 days. Okay?
For clarification matters.
Yes. It can be once a week or twice a week or many times in a month for people in long term
Yeah.
Yeah.
or long distance relationships.
Yeah.
But if you find somebody who is not regularly, then there is something they are going through.
Yeah. Eh? Inaweza kuwa kweli.
And I want to go dig into your personal lives. The person, the time you are not probably engaging regularly in coitus, you are going through something.
Mm-hmm. Mm. Yeah.
Ni ukweli ama si ukweli?
Eh.
Ukichunguza maisha yako.
Mm.
Eh? You know, ladies will always talk to each other.
Yes.
Mm.
And that's why through gossip, unaweza sikia mtu akikwambia, unajua hata Gracie, even imagine for 6 months she has not had sex. Kutoka ule chali yake amfanyie sijui nini, ama sijui kutoka yeye na bwanake sijui wanavurugana nini.
Mm-hmm.
You understand what I'm saying?
Yeah.
Yeah. Yeah.
So if sahi Cliff akaniambia I'm doing 2 months now, I'll be like, dude, what's happening in your life?
Ah. Yeah.
What issues are you going through?
Yeah.
Has someone traveled?
Mm.
Na nauliza kwa ukweli.
Mm.
Even those without girlfriends or without people or whoever they do things with, you know now the world is changing.
Yeah. Yeah. Yeah.
So the use of the word girlfriends can mean a lot of many things. Eh?
Yeah.
Yeah.
Even those ones, there must be something.
An issue.
Yes. It's my own opinion. Eh? It's not, I'm not saying that now guys should take it as a residual truth.
So now that guys are very happy, are you saying that the number of people having sex in a day are very many in Nairobi or the country or worldwide?
Worldwide.
Yeah.
Yes. Those without issues. You know, you cannot engage in coitus when you have a lot of issues.
They are very many.
Eh?
Yeah. But and poverty is not part of these issues.
Actually, you can't.
No, it is part of it.
No. Ah.
In a way, depending on how you look at it.
Yeah.
If poverty can stress you, then you will not have.
Or if it's not stressing you.
But if you like some guys that we know, the amount of money should not dictate the amount of coitus that you're engaging in.
Yeah. Because the last week I was, yeah. Very true.
Because you, at all time, you have somebody that you meet at your level or even above your level.
Yes.
Mm.
Yes. The convincing, unajua ni venye tume commercialize sana
Yeah.
Mm-hmm.
mambo ya hii mambo. But if you look at it, you don't need money to
Yeah, you don't.
Yeah.
eat someone in quote. Yeah. Ukijipanga vizuri, Yeah? Mara mingi ni mdomo yako.
Yes.
Yeah?
Na kila mtu ako na mtu wake.
Yes, and you know there are also people who behave like politicians. So they don't have capital then, but they promise that one day, in 6 months' time,
Yes.
just give me.
You will not be living the life you are living.
So it's not ni mdomo yako, ni uombaji wa
Yes.
Wako.
Uombaji wako ni kuuza tu sera yani.
Yo, so and then I go back to if you are stressed, if you are going through issues, nini mambo mingi, you won't have the creativity to ask for it.
Yeah.
Yeah.
Because it needs creativity. It's ni ukweli.
Yeah. It needs creativity and happiness.
Yes.
Huwezi kati ya mtu kama umejam.
Yeah, where's
Si ndio utachoma.
You know it will now look like a threat. Ati unaomba mtu na umekasirika.
Kama umejam, utanipatia ama
Hata unaweza shikwa. Na ni kukasirika tu umekasirika.
Unanielewa?
Yeah.
The creativity needed, because vile unaweza omba Njeri is not the way you utaomba Akech.
Yes.
Is not the way Chepchirchir will need to hear some other language.
Yes.
Or vibe.
Yeah.
Yeah.
True.
Hata tone of variations.
Is not the way Fatuma will respond.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Is not the same way. The template might be the same, but inanidi kueditiwa, inawekwa mandoindo ingine.
Yeah. Depending on the caliber of the person.
Yes, they need to be localized to the character.
Yes. Of that person.
Yes.
Juu pia unaweza ingia maeria zingine, maofisi za West, upatane na mtu venye utamuongelesha sivyo utaongelesha mtu pale Ruiru tao.
Bas.
Unaweza muongelesha hivyo kidogo. Shangae, what is wrong with this person?
Aita security. Oh yeah.
How did you get in?
Oh yeah. Yes.
Yeah, yes, yeah.
Unanielewa? Yeah. So the template is
It's the same.
It's the same.
no, is the same, but the wordings nini, kuna images.
Yeah. Ndio unabadilisha.
Unajua ukitengeneza presentation you have sent to Visek who sell mabatis.
Yes. Yeah.
Say for example, Cliff is a digital marketer. So he's sending, wewe unauza mabati, akutumie presentation.
Yes.
He needs to localize to mabati selling.
Yes.
Yeah.
And now he'll take it, guys who wants mabati.
Yeah. Yeah. You just have the template of how the you have the advantage that the template yenye ndakutumia content tu ndio tofauti, images zako labda hazikai poa, but hiyo template inakaa fit.
Yeah. Yes, sasa mimi nauza chakula ya ng'ombe and I also need his services.
Yes.
He needs to send me a template with
A template.
Yeah.
cows, mbuzis.
Yeah. Yes. Then I will go to the template I'd sent kwa Jemo mwenye anauza, mwenye ni wa real estate.
Yeah. Yeah.
He has a very nice apartment there.
Yeah. Yeah.
Nini nini parking. Nitoe picha niweke ya mbuzi.
Umenielewa? Uweke
Na ni ile tu nilikuwa nimemtumia.
Si ndio?
Yeah.
And then you need to change the wordings. So you
Yeah, yeah.
Yeah, the one.
cannot sell at the way we want to market your houses. No. You need to sell.
Yeah.
You say the way we need to target people with domestic animals is like this.
Figures pia natoa dola naweka cash.
Yes. Yeah. Yes.
Yeah.
So hii mambo ya uombaji is the same thing.
Yeah.
So for you to be creative, for you to talk to someone, you must be happy. And that's why you see most people who make mistakes is when they stop using their creativity and probably think they should use their resources.
Yeah, yeah.
And those are the most, wale ndio unaonanga wakikasirika sana. Unaona?
Mtu ametumia resources.
Wale unasikianga wanasema, huyu dem, unaona na TV iko kwa nyumba yake, hiyo simu anatumia, I furnished her house na sasa ananifanyia hivi.
Ni mimi. Yeah. Because hard work is involved.
Yes, there is no creativity.
Expectations, eh?
Resources should only act as a catalyst to your creativity.
Yeah.
You understand? So instead of telling someone, come to my house, I present to you my manifesto.
Ndio grounds ikuwe sawa.
Resources aid you to take her to a coffee house where you can present your manifesto.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Yeah, yeah.
Na kuna ambience nini nini.
You understand?
Yeah.
So the creativity should only be aided,
Yeah.
Yeah.
not the resources becoming the masterpiece of your mission.
Kwa hivyo sisi watu wa creativity tuko na advantage.
Si hii yenyu ya videos. Do you take it?
Tuna ya kuongea.
Oh, ya kuomba.
Kwani unaweza kuwa na ya video na ukose hiyo ingine?
Yes. Uombaji wa hii kitu na mambo ingine ni tofauti. That's why you see successful businessmen who have pitched across the globe failing with asking for this thing.
Yeah.
Yes, because it is not How you look. Unajua kwanza wanaume tuko na disadvantage. This is our disadvantage. You might be looking so well and moneyed nini, but people don't want you.
What do they want?
Yeah?
Ndio unauliza huyu mtu kwani anataka nini huyu?
Yes, sasa unasikianga watu wakiuliza, ni hata sijui huyu demu utaka nini? Pitch yako
Haijafika.
Haijafika.
That's why if you go to the agencies, very many agencies will pitch, for example, to a company like Safaricom, but only 3 or 4 will be picked to be presenting ideas to that company.
Yeah. Yes.
Unanielewa?
Yeah.
Si kusema wengine hakubatiza ini ni. So it's the same thing. That's why ule mtu uko na yeye ama unafikirianga ni wewe tu uliweka pitch.
Zilikuwa CV zilikuwa mingi.
Hata sasa hivi mkiona yeye bado kuko na tu agency tunarusha rusha bado.
Kuna mahali wanatuma
Bado wanatuma ma PDFs.
Kweli.
Check that one.
Na ingine iko na rates mpaka zinashuka nini.
Yes.
Yeah.
Unanielewa? Sasa hiyo ndio makosa mingi tunafanya.
Creativity ikuwe aided na
Yes. That's why utapata kuna jamaa mahali probably wewe una assume jamaa anaishi area chini kukuliko.
Yes.
But maybe he's having the best babes or the best babe than you are. Because of his picture.
And you are empowered.
Yes, na wewe uko na empowered unashangaa. Wale watu wanasikia mimi nashangaa huyu dem anafanya nini na huyu jamaa? Huyu jamaa ni mnoma kukuliko bro. Ni mnoma.
Kubali, eh?
Ni mnoma.
No.
And if he works hard na apate fulus atakuwa mnoma.
Yeah.
Ni mnoma kukuli?
Yes.
Yes.
Kukuliko.
Lakini unaweza kuwa mjinga ukose kumix creativity na fans vizuri. Unaweza kuwa na fans kidogo and you are creative. So if you mix both and hope, I think you are good.
You see, if this thing, you run it like a business. How do people invest in a business? A business, you are supposed to use minimum costs to get maximum.
Yes. Profits.
Okay? There is no business that has worked with a lot of costs.
Yes, yes. Yeah. To produce maximum profits.
You understand? That's why unasikanga some of the business plan of succeeding business. One of the main things is how do we cut costs?
Yes.
Okay? So that if they were making 60 billion after tax profit, hiyo mwaka ingine watengeneze 62 billion.
Yes.
Na wameona kama tunaweza minimize 2 billion costs, tunaweza ongeza profit zetu.
Yes.
How do we do? Wanasema we need maybe to buy technology yenye itafanya kazi ya watu 200 wenye tunalipanga maybe 100,000 each.
Yeah. Iishe.
True or not?
Tumalize hiyo mambo.
So technology inakuja inafanya hiyo ka.
Hiyo kazi.
Hiyo kazi.
So pia wewe kama mwanaume ni hivyo. Si ukiekelea yote sasa you don't have, you would rather wekele, but it has to be tactful.
I think Yeah.
It's also sasa hiyo inatokea kwa creativity yako pia.
Calculated. Yeah, yeah. No, sasa I think sina reason ya kujudge watu asubuhi.
Yeah.
Unajua asubuhi kuna kuanga na mambo mingi asubuhi.
Gani hiyo?
Saa yenye watu wanaenda kazi, saa yenye watu wanaenda labda, yani early morning inakuanga na visirani kwa traffic nini.
Yeah. Yeah.
Unaweza kosana watu, yani watu wanakuanga yani hawabongi sana.
Yeah.
Watu waanza kuongea saa 2, saa 3.
Yes. Uh-huh.
So maybe it might be lack of sex. As umesema kuna issues when it is not there.
Yes. Yes. Definitely. When you are happy, even yourself, you know you're happy.
Yeah.
Even when you are walking, even when you are walking. Hata ndio maana mtu akikuchokoza unamwambia haina shida, iko sawa.
Yeah, sawa, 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 sawa. Lakini asanti. Wazi.
Lakini have someone found you when you are broke, you have not engaged in coitus,
Yeah. Yeah.
And probably hustle imeumana.
If that person is strong, they will blow you.
Yes.
If not strong, watakutusi. Kuna watu yani hawezi kupiga lakini ile mambo anakuambia. Unashangaa utamfanyia nini?
Unasema huyu jamaa afadhali angenipiga.
We, huyu jamaa bwana.
Yes.
So it's good to have a lot of, yeah.
Yes, it's good. No, and ask your friends. It's good when you meet your friend. Eh? Kama ni rafiki yako unamuuliza.
It's part of checking on someone.
Yes. Because listen,
Hiyo utamu umeanza kuingia ndani ya mambo ya watu sana.
hapana, kama huyo mtu
Huyu jamaa ananiuliza nilipewa lini mara ya mwisho.
hapana, kama mtu ni rafiki yako, unamuuliza ndugu, unachangamuka?
Kama ni rafiki yako, eh?
Yes, kama usiulize no, hiyo si swali ya ku no.
Don't ask anyone.
Lazima mkuwe mmefikishana wapi? Hapo kuulizana hivyo.
Na hapo,
You know, nitaenda straight.
But it's good to check.
Because if they are, they are good.
If they are not, eh?
If they are not, sasa ukipatana na mtu akwambie ako married,
Yeah.
akwambie for 3 months they have not had.
Yeah, that's alarming.
You understand?
Mm.
There have to be a couple of issues.
Yeah.
Mm.
Either there are some health reasons, sindio, from either of the couple, sindio kweli, from either of the spouse, sindio, hiyo ni kitu moja.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
For 3 months, for example, and they are young and energetic, eh?
Yeah.
Mm-hmm.
So either there is a health reason.
It's possible when people are old to stay for that long, eh?
You know, yeah, when you're old, yeah.
Yeah.
How old? Nahitaji kujipanga.
It becomes, yeah. That one.
Eh.
Nasikianga hata hiyo ndio wakati mkiwa kukana shosho muna bond sana. Because you
Ah.
For it.
have to bond. You know, now when you are a bit younger, this thing helps you to bond, eh?
Yeah.
And to come together and reason together.
Kuna
Sasa 3 months, either there is a health reason or there is an issue.
Mhm.
Si ni ukweli?
Kweli.
Hata wakisema ni kama hatujisikiangi, there is something that happened for them to be like that.
Mm. Mm.
Yeah.
Ama wamekuwa hivyo.
Mm.
But if you dig deep, you'll find, haya, kumbe nani yako na tunashindanga tukiambiwa shida mingi zenye tuna go through kama wanaume tunaweza kusaidiana.
Mm.
Yes.
Yeah.
Unajua shida ni venye siku hizi tumekuwa na moshene hata kuliko our sisters out there, eh?
Wanawake. Mm.
Yeah.
Mm.
So that's the problem why many people don't like sharing. But my question is, which one is good? People to talk about you or you to talk out and probably get a solution from some people and continue living?
Yeah.
Because I would rather live when people are talking about me than bury myself
Mm.
Yeah.
into some vitu. Unajua kuna some mentor of mine told me that you assume your issues are just unique to you.
You assume your issues are unique to you.
Yes. Ati ni kama hakuna mtu mwingine ashai go through hiyo kitu unaendea. Tunasahau, do you know how many human beings have been there before you?
Yeah, billions.
Since Jesus' time. Since na unasikianga hata kuna before
Yeah, these issues have been there.
Before Christ.
inaitangwaje?
Before Christ.
Before Christ there were still some people.
Yes. That I think that is during Moses. Moses time, yeah.
So unanielewa?
Mm. Mm.
AD bado tuko. Na wamekuja. Kama ulisoma historia yako ilikwambia in 18 sijui what,
Yeah.
Mm.
bado kulikuwa kuna watu wanafanya mambo kwa hii dunia.
Mm.
So there are no unique issues.
Yeah.
Yeah?
It's just different times.
If you are fighting with somebody, there is somebody else who fought because of the same issue,
Yeah.
Yeah.
not because of a different issue.
Same issue.
Sindio? If you have not paid your rent, if you have lost your job, if you are doing badly economically, if you are living in a low income area,
Si mara ya kwanza.
Mm-hmm.
sindio? If you don't have a job, if you are doing yani ile casual job, nini, there existed such people.
Yeah. Yeah.
Yeah.
And there are success stories across board of people who are like you, who had issues like you, who are going through you, and will overcome.
Na walienda, walipenya.
Yeah.
So that is my approach towards najuanga. I'm not the first one.
Yeah.
There must be someone else who went through
Yeah.
Went through
this.
Yes.
this.
Yes, because I cannot be an inventor of problems.
Yeah. You are the first person to experience such kind of an issue.
To experience this issue. No.
Yeah.
Wewe si mtu wa kwanza kuachwa. Wewe si mtu wa kwanza mtu yako kukulwa.
Kwa hivyo kwanza hata kwa Bible kuna jamaa alitumwa kwa vita. Kwanza wewe hata ni afadhali hujatumwa kwa vita yoyote.
Ndio, you are not a soldier.
Yeah. Jamaa alienda na king akachangamuka.
Yes.
Yeah.
See, that's why OCS would eat a constable's wife, and then the constable would come with a gun and shoot the OCS.
Yeah. Yeah, then shoot himself. Sasa mambo inakuwa ngumu.
So, no, they have always been there.
So hufai kustuka. Some of these things they have happened. So kweli.
Unajua watu wengi, the reason why we become overwhelmed is because ukiendea kitu unasema, alafu maybe sometimes you look at the people around you, your friends, your family, nini, unaona kila mtu ako sawa. So you start thinking, I think this is a very unique problem.
Yeah, that it is hitting me hard.
Yes, na ni mimi peke yangu. Sasa inakukula, inakukula, negativity inaenda ikipile up, nini nini.
Yeah.
That's why you even see some people committing suicide, like, dunia imenifikisha mwisho, I must now get out of this.
Tunaekanga kwa watu wanaweka kwa status why me, unaweza ona mtu ameandika why alafu analia.
Yeah.
Sasa kumbe just ask yourself.
Forgetting even some of the people that you hang out with
Yes.
Yeah.
Probably they went through that and they overcame. And you, hao ndio watu as a unit ya happiness. Mnasemanga, nani wana? Labda unaweza mwambia upate ile shida yako hata ni kidogo hivi.
Ni mtoto.
Eh? Tuongaonge, tujaribu.
Kweli.
Yes, but that will only come if you can create a circle of genuine friends around yourself.
Genuine friends, eh?
Yeah, true.
Nao ndio wamekosekana.
Yes. Kidogo imekuwa
Lakini
Imekuwa ngumu.
ngumu.
I think ni juu tu ya watu kukosa kuongeleshana ndio maana hakuna watu genuine.
Yes, and I think tunataka kushainiana. We want to look down upon each other. Sasa mlikuanga mnashinda na Visex, sasa unataka kumuonyesha wewe you are doing well than him and yeah, you understand?
Uko chini, bro. Na vile siku hizi hii ni kiatu gani umepiga juu inakaa ya so moja? Kwani hii yangu najua ni ngapi?
Si ndio? Sasa hiyo ndio imefanya, si ndio? Tena wivu. Unapata pia wewe, tunaona Cliff jo, anza kusema huyu Cliff siku hizi ni mwizi.
Social media.
Hizi maluku zake. And you are not just working hard.
Ukiona
Unaona? Badala ya ufurahie, unajua musema hakuna kitu fiti. You know, people have never known. There is nothing good than having friends who are doing well.
Oh yes.
Even well than you.
Yeah. Because that is good network.
No, that's your network, bro.
Yeah, manze.
Yeah. Yeah.
Hauwezi kwama.
Yeah, huwezi.
Lakini wewe ukitaka wewe kwa sako yako ni wewe tu uko na maziwa, ile wewe isikutaanguka si utakwama.
Yeah.
Utapata sisi hatuna.
Utafanya nini?
Tukwambie buda.
Tutakuja wa sasa tutadu.
Tukwambie, hey, iza jo.
Na wewe ndo unakuanga na maziwa.
You understand?
Sasa.
So ukiona morio wako ama beste yako akitoka, unafaa ufurahie sana.
Yeah.
Sana, sana.
Kweli.
Na inakuanga pia sign, if the people around me, if the people I grew with wanaweza toka, Mungu moja hata mimi niko kwa hiyo
Yeah, are rich. Yeah. So it means it's
Lazima
list.
possible.
nitoke, yeah.
Yeah.
Si ndio? And the more I spend time with these guys, I'll understand what happens,
Yes. Yeah. Yeah.
How? Yeah.
even if you are not in the same line of business.
Yes.
True.
Si ndio? But mazee kuna hii kitu, mkiona mtu wenyu anatoka, sasa ni kumwangalia na kumwonyeshanga venye yeye, si
Very true.
No, ukisikia mahali watu wanasema, hey, jamaa amebarikiwa by the way siku hizi, unasema mjiulize mahali pesa inatoka kabla muongee.
ndio? Mbona sisi hatuna?
Kama ni biashara, kwani sisi ndio hatujui?
We kwani ni nini unafanya hapa?
Sasa hiyo ndio talk. Alafu ule jamaa akikuja, muna hold, mnajifanya na mnangoja tu siku moja huyu jamaa ende chini.
Venye
I think today, back in the days,
Mm.
Yeah.
I would be a very, very happy person.
Today, tarehe 1. What's up with 1st August?
No, I'm not talking. I'm talking about the decisions of today, because today an announcement was made about early closure of all basic education institutions.
Mm.
Let me read it for you because ni mambo ya gazettement.
Mhm.
Eh?
Yeah.
As you are all aware, Kenya is scheduled to conduct its national elections on Tuesday, 9th August 2022. Therefore, following further consultations, I hereby convey the government's decision on the immediate closure of all basic education institutions with effect from Tuesday, 2nd August until Wednesday, 10th August, to ensure the preparations and conduct of the upcoming elections is carried out seamlessly. Schools and parents are advised to ensure that learners from all basic education institutions proceed on their half-term break effective tomorrow, 2nd August, and resume on Thursday, 11th August. This communication, I need you to get this.
Yeah.
Mm.
This communication supersedes any earlier communication on the closure of basic education institutions. That is Professor George A.O. Magoha, EGH. Okay? Najua huyu jamaa alikuwa Vice Chancellor nikiwa campus
Mm.
Aya.
pale the University of Nairobi.
Ah, Magoha.
Aya, ilikuwa VC.
Yes. He was our Vice Chancellor, and
Okay.
Ah.
because of his disciplinarian tendencies, for the 4 years we never had student unrest during my time.
Mm. Mm.
Aya.
Thank you.
Mhm.
Yeah, that was good.
Yes.
Yeah.
Yeah, so that's why.
From the history we know about you guys, that was commendable.
Hey, it's tough, bwana. Yeah.
Yes. Unajua na sahi na ujue hiyo time we had an election.
Mm.
Not just an election, 2007 general elections.
Ah,
Oh, ni your time.
Yes.
Eh.
So, yeah, ni jamaa alipeleka mzuri.
Makofi.
mm.
But that's on the point. The reason why I was saying I will be very happy.
Mm.
Mimi sijui kama mlikuwa mnafurahia mkisikia Shule inafungwa sababu ya kitu chochote, haijalishi.
Ay, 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 ay.
Na hii
Yani
Ikuwe ni mambo mbaya, mambo mzuri, we are happy there is no school.
Yes.
bora tuwe uende kesho.
We, hiyo basic education imefika wapi?
Basic. Unafikiria? No, it's primary schools and ECD centers.
Primary school, high school iko? High school haiko?
I don't think high school is there, in my own opinion. Sijui.
So
But I think it's there. Basic, I think ni primary and secondary.
Ni primary.
ni ile unafaa ukuwe nayo.
Yeah.
Yes. It's basic education. Eh?
It's a basic need.
Yes.
Ah.
Yeah, so tafadhali watu wameambiwa wajipange vilivyo.
Yeah. Sisi hata tulikuwa tunafurahia mbaya.
Ayayaya.
E.
I'm telling you the happiness. You know, sometimes my grandfather had this behavior.
Eh? Which behavior?
Sasa pale watu wanafukuzwa shule, we had something we used to pay for development.
Yeah.
Development fees in primary school.
Yes, ya kila mtu.
Yetu ilikuwa 200 per term.
Per term, that is 3 months.
Yes. Yes, no, 200 per term.
Yeah.
Yeah.
So term ya kwanza 200, hivyo hivyo hivyo.
Yeah.
So sometimes hiyo 200 haikuwa inapatika.
Inapatikana.
Inapatikana. Yeah.
Sasa tunafukuzwa.
That you go
Ukisikia jina yako ikiitwa pale, kufukuzwa shule, unafurahia kabisa.
Celebration.
Na unaenda nyumbani unasema shida, poverty, you need to stay with us a little bit so that I don't go back to school.
Yeah. Yeah. I am enjoying.
But the problem is, the more you stay at home, the more catching up would be a problem.
Yeah. Lakini you don't care.
You
You don't
What?
don't care.
care.
At some point you don't care. Sasa guka yangu si tumefukuzwa asubuhi.
Eh?
Tumeambiwa kila mtu aende nyumbani.
Endeni.
Yeah.
Si tumefukuzwa say 10 a.m.
Yes.
Tumeenda nyumbani. Guka yangu ako kwa shamba, he is pruning his coffee.
Yes.
So he hears, sasa nikifika nyumbani shosho ananiambia, "Go tell your grandfather that you are here and why you are here," so that asikupate uko assigned duties huku aanze kuleta shida.
That you are here. And why you are here. Yes.
Mbona huyu mtu hayuko shule?
Yeah.
Nikienda nimwambie, the guy, instead of continue pruning his coffee, he will leave the farm, come take a shower, accompany me back to school.
Yeah. Yes. You are still on your uniform or you have changed?
Ay, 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 ay.
No, I've not changed anything.
Unamngojea?
Yeah, ananiambia twende. He goes, talks to the headmaster and tell the headmaster, "I will bring that money next week, a certain date.
Yes. Yes.
But let this guy stay."
And then you're like, bro,
What's
Yeah, ni nini shida
si
wrong with you?
yako inakuanga ni?
wacha nikae nyumbani.
Saa hiyo mnakaa daro watu kama wanne watano.
Watu wengine wote wako home.
Because the rest wako nyumba. So sometimes the teacher will even come and not teach you guys
Yeah.
Yeah.
because he or she will have to repeat what in my, yes.
Yeah. Yeah, what she taught or they taught, yeah.
But not sasa kuna zingine mnasomeshwa. So kama leo mlibaki watu watano, kesho utaona mko watu 12 hivyo
Yeah.
Mnaongezeka.
in the week. Sasa kuna majamaa mazi wanakaa huko nje for like 5-6 days.
Even 2 weeks, yeah.
And you're like, "Man, these guys are having fun."
I used to admire. Yeah.
Lakini kumbe nao wengi si wengi, masomo ilikuwa inawapiga 2 days sana.
Yeah. By the way, unaona wase wengi wao wenye wazazi wao walikuwa lenient nao, ile msee mnaweza fukuziwa fees kama leo by tuseme ni Monday, mumeambiwa assembly, ni aje by Wednesday hivi, normal people, normal, yeah.
Yes. Yeah. We are back to school. Wednesday, Thursday hapo.
Yeah, Wednesday, Thursday, maximum Friday.
Yeah.
Weekend haifiki kama wao majamaa wajarudi.
Yes.
But kuna jamaa atakuja after one month.
Yes. Ama 2 weeks. I'm like,
Then uko like, bro, where were you? How mlikuwa mnabongaje?
Nilifukuzwa fee.
na utakacha baji.
Alafu akikuja anakuja kutupea mastori zingine jo noma.
Yeah. Na mnaona, see, that's why we wanted also tufukuzwe tuende. Unaona?
Yeah.
So now when such a directive from the government would come, sasa unajua mumeenda nyinyi wote na ni Kenya mzima, I was a very happy guy because there is no catching up or anything.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
It's the government that has seen it necessary
Yeah.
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 for us not to be in school, to
Yeah.
Yeah.
enjoy village life.
Yeah.
Lakini sasa ukikaa kandi unaona, mzee, kwanza kuna time nilikuwa napiga wera, nasema tufungue chuo. It's very important.
Wera, because of work. Yeah, manual work.
Oh, hey, my friend, a Sunday is not a Sunday.
Yeah.
Yeah.
Unajua kwanza we used to prepare Sunday like a day that you will not be working.
Yeah. Siku ya
You understand?
Yeah.
free is a free day.
Yeah.
Yes, now because of also Christian beliefs, you will not work on Sunday.
Yeah.
Yes.
Sasa kama sisi tulikuwa na ng'ombe, lazima uchune majani ya hiyo siku na hii Sunday na Sunday mpaka usiku.
Yeah. Yeah. Yeah.
So that is double work.
Then there was no piped water.
Yeah, definitely.
It was there, but it used to come after 4 months.
Uh-huh.
One day. Yeah.
So maji kuendea ni
Kwa river.
Na wheelbarrow.
Si uende river, ati na wheelbarrow
Mm.
Wheelbarrow wapi?
gani?
Ah.
Utaenda nyumbani, my friend.
Mlima.
Iko hivi. Sasa unachota maji mara mbili. Kwa nini? Kuna maji ya ng'ombe na ng'ombe hiyo siku ndio inafikiria ikunywe maji mingi.
Yeah.
Hiyo ndio siku unaiangalia ikikata maji.
So
Unachanga, bro, I am not.
kama yetu imekatiwa drum, unaona drum iko na layers tatu.
Eh,
Yes.
yeah.
So I know like 3 layers.
Mm.
So imekatiwa hapo juu ya kale kamoja.
Mhm.
50% pale.
Mzee, hizo ni mitungi tatu, bro.
Yeah.
Ukijaza ng'ombe inalamba yote.
Ah.
Na lazima uijazie ya Sunday, ndio Sunday ikuwe na maji watu wakiwa kanisani.
Eh. Uh-huh.
Then kuna majani.
Eh.
Yeah? Then you have to mambo ya kulima, kupanda. You know you are available for labor.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Mm.
But I think that labor, by the way, not I think, I know, it really shaped me to do a lot of work
Yeah. Mhm.
Hiyo labor.
and to be responsible.
Yeah.
Mm.
Because I used to know before niombe ruhusa ya kufanya kitu fulani, lazima niangalie kila kitu iko sawa,
Eh.
Yes.
so that ukienda kuomba ruhusa you have removed any margin of error.
Yeah.
Because sometimes ulikuwa mazazi, I think technically walikuwa na kunyima ruhusa na kwambia unataka kwenda kucheza na zile kuku,
Yeah.
Mm.
Unaachia nani?
unataka zilale nje, like yeah, so uniambia tu niingize kuku tu kidogo.
Mm. Na niishie.
Ukiingiza kuku umemaliza, nimeingiza ile mahindi itachukuliwa na nani?
Na ile.
Hizo mahindi kwanza nataka zote zizandorwe kesho. You are like, unanielewa?
Eh.
But that sense of responsibility, by the way, made me who I am today, because you have to plan.
Yes.
Mm.
Kama kesho unataka kufanya hivi, lazima upange leo.
Mm.
Kama baadaye you want to do this, you must plan this.
Yeah. Yeah.
Mm.
I never used to enjoy sana hizo kutumwa home.
No, me, I enjoyed.
Ah, who enjoy?
It's juu sasa mimi labda ni enjoy nikienda home pia nisiende for long. Ikuwe ile tu just a break, then we come back to school.
Mm. Eh.
I used
Oh, you still want to go to school, eh?
to have more fun in school than home.
Why?
Exactly.
Why?
Nyumbani is tricky.
Kwa nini?
Mzai akiwa. Sasa huwezi piga story ati sijui today sijui nini nini.
Si ndio? No, you didn't want discipline. That is your problem, is discipline.
But where will you have fun and have and discipline at the same time?
No, you see, you must train yourself to live in a controlled environment, in an environment where there is law and order.
Mm.
Sasa pale mzee.
The basic place yenye unalearn, angalia, the reason wewe haukuwa mwizi is because from home you are taught that taking something from someone without informing them is very dangerous and it has consequences.
Mm. Yeah.
Me actually,
Unanielewa? But ungeachiliwa utembee na vijana wengine, ujue kuiba ni fiti.
Yeah.
Hata mtaani ungeiba.
No, that is not the kind of fun I wanted.
Kweli.
I just wanted to be with God. Nothing else. Just that.
Hautaki kutumwa?
No, sitaki ati kuiba nini.
Lakini kuna time mtu alikuwa anatumwa, I go like, hey guys, simutafute mtu mwingine, you assign duties. Yeah, but sasa the reason for me nilikuwa napenda kutumwa sana because it made me learn other things.
Yeah.
You understand? Kutumwa dukani, you know my grandfather, and I will quote him again, he taught me courage at a very young age. So class 1, it was in 1991.
Class 1.
Yes, I was
I know guys are doing a lot of maths right now.
yes, I was, do your maths. I was 5 years old.
Auma. Uh-huh.
So kutoka kwetu mpaka kwenda Gatundu town, yes, is a distance.
Kwa shop.
You have to walk, if you're walking very fast, say 25 to 30 minutes.
Yeah. Na hiyo age ukiwa kijana ulikuwa unakimbia kimbia tu.
If you walk normally, like a normal person, you'll do 50 to 1 hour.
Yeah.
Okay? Using shortcuts.
Yes. Not the main highway.
Yes.
Yeah.
Sasa at that point he had a shop. Sasa alikuwa amekosa mtu wa kutuma hiyo siku.
Yes.
Nikamwambia, "Guka, unaweza nituma?" So small boy. He asked me, "Will you go?" So I'd gone couple of times with my uncles, eh? My aunties and other people. So I knew the road.
Yeah.
He said yes.
Upewe pesa utumwe.
Nikapewa pesa. So nikapewa, zilikuwa macoins mingi sana za kununua sigara za kuuza kwa duka yake.
Coins.
Uh-huh.
Alni stock.
Yes. Nikaenda nikapitia, kuna mahali inaitwa Githurai, Gatundu.
Mm. Mm.
Oh, there is a Githurai.
There is a Githurai. It used to be very notorious.
Mm.
You know I'm a small boy, I'm carrying a load, eh?
Yeah.
Nimebeba ka load, nikapatana na watu vijana wakaninyang'anya zile pesa.
Juu ni mashilingi. Oi, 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 oi.
Ay, ay, ay.
Na mmoja akanipiga kofi.
No, uko class 1.
Yes. So I went back home crying.
Oh my God.
Yes.
Na ulikuwa, how far were you from getting to the market?
No, it was now like ni kama nimefika. Si Githurai is inside Gatundu town. So it's like a few meters from that shop.
So now you, Ay, ay,
Ay, ay, ay, ay.
Because I was just climbing a hill hapo Githurai nifike mahali duka iko.
ay. Yeah, uifike kwa duka.
Unaona? Sasa venye nikarudi nikilia, instead of my grandfather telling me that now that is very dangerous nini, he told me, don't panic, those things happen. He gave me some other money. He told me, now go use an alternative route.
What?
And I went back.
Ukarudi hiyo route.
Yes, because my price was to be able to go to Gatundu and come back alone.
And yeah, and buy the shop and buy the
Yes, and since that day, he sent me every time.
So you proved that you can go and come back
Yes, yes. You know, it's
You are reliable.
on your own.
on my own. That's what I wanted to prove.
Au unataka ati kila saa ati munaenda na mtu.
I wanted him to trust me to that extent. And I was very young. So, courage.
Yeah.
Hiyo kitambo. But now, talking back to schools, hiyo mambo ya shule, naona watu, kuna watu sana wamecomplain pale online. Parents and saying, how do we plan? Sijui mtoto ako wapi, ako wapi.
Yeah.
And I think if you are a parent somewhere, you knew if kids were in school somewhere. I know it's inconveniencing to a lot.
Yeah.
Unajua kesho lazima watu wengi waombe leaves, waende watoto wao na nini na nini, na imekuja abrupt. It's an abrupt decision.
Yeah.
But I think people knew maybe watu hii time ya uchaguzi wangenini. And also, I think it's necessary to have your kid
Your kids at home.
At home.
at home, especially during elections time.
Yeah.
Yeah, man.
You're not saying anything will happen, but ni poa ukuwe na jamii yako yote hapo.
Na watu yako. Yes.
Niende tupige kura waru.
Warudi.
Warudi.
Yes. Monday imeanza, yani first imeanza on a Monday.
Yeah.
Yeah.
It's a good sign.
Yeah. Monday ndio ile siku kuanza kufikiria of new ideas of making money, surviving.
No. You see, that is the ideal situation.
Yeah.
And I was coming to that.
Uh-huh.
Because most people, tumesema hapa, they look for money when it ends.
Yes.
Saa ile umesota, yuko like, Vaisek, zile makamera ulikuwa unasema tunaweza do nini buda?
Yeah.
Tunafaa tumeet, eh? Tupange bees.
Hata nguo kuchagua za kuvaa, you have to look for a shirt so that when you go out people can see, think this is a serious guy and he is focused.
Eh? Yes. Yeah. Yes, but when you have money, you are reckless.
Yeah. Yeah, you don't care.
You can even come to a business meeting with a short.
Yes. Yeah.
So it's a good time. Fikiria venye utakuwa na pesa mingi hii mwisho ingi.
Yeah. Hiyo ingine.
Mwisho ingine.
Unanielewa?
Yes.
Usifikirie ati saa hii venye ule uko na pesa. Fikiria hiyo mwisho ingi.
Hiyo ingine.
Yeah.
Si ndio? And talking about money and creating a livelihood, eh?
Yeah.
Mhm.
Nimeona Wachinku wameclear 15 traders, 15 traders
Yeah. Yeah.
Mhm.
to be exporting avocado.
From Kenya?
Yes, which is a good thing.
Yeah.
Unanielewa?
Mhm.
Hiyo inamaanisha avocado zitakuwa zinabaiwa sana.
Yeah.
And I will tell you where I'm coming with this story. I've observed, especially in the rural areas.
Mm.
So unajua ile mbogi tu ya kutulia.
Mhm.
Ile mbogi haifanyangi kitu yoyote.
Yeah.
Ile ya kutokea kwa barabara.
Wanaita mamoshene gatherers.
Mm.
Ukiwauliza nani, ukiwauliza ni mama mgani ako na mimba, hata kama ni ya 3 weeks, wanaweza
Mm.
Wanajua.
kuambia. Ukiwauliza ni nani alilala kwa mtaro, ukiwauliza ni nani anapigana na nani, ukiwauliza surveyor alikuwa kwa nyumba ya nani.
Yeah.
There are people who have information for everything other than information about themselves.
Yeah.
That's the most unfortunate thing. But yeye anaweza huyo si hata bwana yake, unajua bwana yake alienda Nairobi akakatalia. There are people, toxic people
Yeah. Yeah.
Yeah.
in the village and also here in town.
Yes.
But wako na, yani sijui kama zinaitwa goosebumps. Ushaka na mtu uko like, why did I sit here
Yeah.
Yeah.
with this person even in a public function?
Yeah. Yeah. Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
So my observation is, hiyo mbogi yako, they are selling a lot of avocados.
Mm.
Yeah.
The avocado trees from where they are selling avocados were planted probably by their grandmothers
Mhm. Mm. Mm.
Yeah.
or their mothers or their grandfathers or their fathers
Yeah.
Very many years ago.
very many years ago.
Yeah.
Mhm.
With no vision, because I think walikuwa wanapanda ndio tukulange tu za nyumba.
For basic. Kweli, ni kweli, ni kweli.
You understand? And you know, for the longest time avocados have just been consumed hapo nyumbani mpaka zingine zinaharibika, zinakulwa mpaka na unajua umbwa ocha
Na umbwa.
Hata nguruwe.
lazima ikule avocado because of there is no meat.
Kabisa. Juu kwanza unakumbuka kuna time fulani season sasa ya avocado huko kwetu.
Yeah.
But this is kitambo kidogo.
Yes.
Kuna time ilikuwa inafika maovani mob mpaka usiku hampikii dogi.
Ni
Mnazita manoria ngui. Mnazimixia na ile chakula iko. Dogi zinanona mzee.
Na ni fiti, ni fiti.
August. August.
Yeah, it's recommended actually.
Haungeona dogi iko na health mbaya.
Ndio. Unatuo ni tua mafuta mafuta. So you find most guys they benefit. Unaona hata msee anangoja hiyo gari tu ya over auze over zenye he never planted.
Yeah.
Maybe aliachiwa shamba ama wako na shamba sahi, anauza na anaenda anakunywa.
Yeah.
Yes.
Yeah.
So now it's just a piece of advice, especially for the young guys. Why don't you start planting your own avocados?
For your kids.
Yeah, very true.
No, even for yourself.
For yourself, yeah.
Yeah.
Unajua wengi sasa hawataki kuchoka, upande in the next 2-3 years uanze kuuza sasa zako.
Mm.
Yeah.
Hata kama kashamba kako ni kadogo aje, even if it's 100 by 100, a quarter in the village, you can unaweza panda as many.
Yeah. Yeah.
Ujitolee useme hii ni mboka yangu. 2-3 years I'll just be relaxing and selling them.
Or even 5.
Na unajua avocado haihitaji ati story mob kupalilia nini.
Yes.
Unaseti hapo mti 3 years unavuna.
But unajua wengi hawapandi.
Hiyo
Zile mpaka wanapigania, my friend.
zenye zishapandwa.
Yes. There is even fights in families because of avocados.
Because of avocado trees.
Yes.
Nisione unajua, you know the conversation is very funny. Nisione mtu karibu na hiyo mti.
Eh. Baba ali.
This guy is stupid. Unajua Cliff anasema nini wewe? Endelea lakini.
Na ni mbaya sana. Brothers, people.
Yes. People are fighting.
Yeah.
Unanielewa? Watu wanafanya mambo mingi. Wengine tukiona zinaleta shida tunazikata. We say let's do away with the problem. Kila mtu ajipandie zake. Then we continue.
So the avocado theft na business is na pia mambo ni mingi sana huko ushago.
Yes. Yes. So because it will become an export product like coffee on.
But it is.
Actually, do you know? No, it already is. What I'm saying is our coffee and tea, our generation is the
Yeah.
Yes.
avocados.
Ehe.
Sijui kama unanielewa.
Yeah, true.
'Cause ajua tu na hizo ma large tracts of land.
Yes. Unanielewa? So kama wewe ni kijana, ocha tu yote hata sahi mtu yote Kenya ukiwa tu na enda upande tu ma avocado some. You will not the first few days uweke maji nini ipande, uite mtu akufanyie grafting kidogo kama ni necessary. Nivo, you leave it.
Unajua nilikuwa nasikia
After some years you'll start just enjoying the fruits of your tree.
Yeah. Na nilikuwa nasikia ma story ati avocado, ati yeye hiyo avocado anauzanga anapata do. Alafu nikiangalia naona tu mti moja mbili za avocado.
Yes.
Sasa kwani naunda do ngapi hiyo mti moja ama mbili?
Yeah.
Na sasa kabla ukiuza, kabla ukakunywe, so you go buy 2 or 3 seedlings
Seedlings.
Yeah.
or 5 anytime you sell. A seedling, like I think in my village it costs 150 shillings.
Imagine.
Na umeuza avocado za 10,000.
Yeah.
Unajua mti moja?
Unaenda badala hata utumie 2,000 ununue like how many? Those are how many, Cliff?
Hizo seedlings. Those are
15, more than 10.
Seedling moja ukiuza. Yeah.
Those are like 13.
Yeah.
Upande. Alafu sasa uende at least kila time ukiuza unapanda, uko na mingi.
Yeah.
Yeah, so in future you'll have a plantation
Yeah.
Yeah.
and you'll be, sasa kama wewe ni mtu ya kuzeeka tu umetulia pale na mushene na nini, you'll still have something to support your livelihood.
Yeah.
Yeah.
Unajua mti moja roughly the first harvest ni kama 40 kgs.
Sounds so wrong,
Mathematics.
Acha na
but continue.
Na umeuliza.
Please continue with your analysis. Yeah.
Yeah, ni kaa 40 kgs.
Ati?
40K the total production.
What?
Yeah, the first harvest, because the older tree inakuwa, the more yeah, exactly.
The more productive inakuwa. Kwa hivyo ni kama wine.
So yeah, so niambie, market price, let's say to cap at 80 to 100, between 80 bob to 100 per kg, times 40 uko na do ngapi? Hiyo ni do fiti.
Hiyo ni ganji mingi. Na avocado ni basic I think siku hizi.
Na ukiharvest, the first harvest hiyo itakuwa sasa ni after every 3 months una harvest.
Yeah.
After every miezi tatu unakanjwa.
So considering now you don't, that is one tree.
Yeah.
Yeah.
So what if you have several?
Several.
And it's possible.
Yeah.
Mi Kenya tu naomba ni wapande zao.
But siku hizi lakini I think times have changed. Juu mimi nakumbuka tukiwa watoi, mimi nilikuwa na kanasari kangu. Kamiti.
Wow. Now we understand your lifestyle here in Nairobi.
Aha.
Yeah, you see, when we moved to Makueni, we went to start, mzee akajenga nini nini, the shamba was new, nini nini.
Yes.
Sasa hizo miti zote zenye ziko kwa hiyo area yenye tuna stay, tulipanda nikiwa mtoi when I was class 3. Kuna zenye hata najua mimi mwenyewe nilipanda nikamwagilia maji zikagrow.
Yes. Yes. Yeah.
Sasa mzee akipanga mambo yake ya landscaping ya kwake nini, shamba zake, aliniambia na wewe utengeneze kanasari kako pale. Tukinunua seedlings ama tukiwa na mbegu, vitu kama skuma, alikuwa analetea mbegu ama spinach ni nini, kwambia you need to plant, we utajua venye utajipanga.
Yeah. Yes. Hata avocado kitamu ni hiyo mbegu
Ni mbegu.
Ile mbegu yenyewe.
mnaiweka kwa soil mpaka itoe kitu, si ndio?
Imagine kwa kasuku. Yes, yeah.
Yeah.
Kishatoa sasa ndio mnaipanda.
Mta transplant sasa.
Yeah.
Saa hiyo hiyo energy ya ile mti ya kwa kina Visek niliona iko na mbegu fiti, wacha nichukue hapo niende niweke, itoe ka seedling nipeleke kwa shamba.
It's because unajua ni kwa nini?
Haiko. Nataka mti mzima.
Unataka uamuke? Na kama unataka ukiona lazima upate, unaleta shida mpaka mnagawiwa shamba kwenyu.
Ndio pande yako ikuwe na hiyo mti.
I've gone to a place where shamba ijagawa. So hizo trees ziko mahali moja, mtu anasema hii ni yangu, hii ni ya fulani, hii ni ya fulani. Na kuna siku kulikuwa na vita physical because of zenye watu hawakupanda.
Avocado tree.
Zenye huku sweatia.
Ni noma.
Unanielewa?
Yeah.
Yeah.
So I think the challenge, it's going to be big business. Anyone with avocado trees will not sleep hungry
Yeah.
Yeah.
in the next couple of years. Hata saa hii hawalali njaa wenye wako nazo. So watu wazipanda pande
Yeah, kweli.
Yeah.
ndio hata wizi ipungue.
Yeah.
Wale wenye uiba kwao wako na mashamba, ni kupanda wapandi avocado.
Hawajapanda na hawataki.
Na kweli.
But they know if they steal a gunia or something, they will sell.
Yeah.
Yeah.
That's why.
Yeah.
So to avoid all those problems, people getting arrested, family feuds because of avocado, si mtu apande zake.
Umenipea thought by the way. Hao watu wenye wako huko nyumbani juu hawajisikii.
Hata sisi
Yeah.
Yeah.
go in your panda.
Yeah, invest, yeah.
Because ukiwa mzee, we will be going to Makueni to do what?
Yeah.
Is to go and come back with avocados.
Yes. Yeah.
Si ni ukweli?
Yes.
Kweli.
Na hii kamuti nilipanda.
It becomes easy when you're here na una ni simu tu piga itekiwe care nini in several years time.
Yes. Si ndio? Ushughulike. Yes, you will enjoy. And I told you, it's better to have money when you are old than when you are young.
Yeah. Yeah. Yes.
Yeah.
Because sahi bado you can move around, you can change towns. Unaweza ona Nairobi ikupeleke ngumu, uende Mombasa ujaribu.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Uone Mombasa uende Kapenguria.
Yeah.
But some years you will need to be around people who love you, because even ukitembea kidogo wanaweza weka missing person.
Yeah. Yeah.
Sema mzee alitoka hapa amevaa koti ya black na simu hachukui.
Yeah. Yes.
We don't know where he is. So you cannot move mbali sana.
Sasa ama ufike kwa age yenye you have to think of where you will be buried.
Yes.
Na sasa umezeeka, miti iwezi pandwa nini.
No, you need to be having something when you grow old. Nakwambianga strategy. Yeah, so that even when you retire, wherever you retire, unaweza toka hivyo urudi uambie mama, kuna mahali tulikuwa tumeenda na wazee wengine ndio tumetengeneza hii pesa. Unarudisha na lakini kumbe umeenda kwa
Okay.
Kumbe hata uko nayo.
bank ukatoa kakitu sababu you still have something.
Yes. You can decide to earn
Yeah.
Yes. Your own money.
a lot of money. Yeah.
Yeah.
Just once.
Yeah.
Yes.
Unaweza ambiwa huku tunataka tanks sijui nini. Useme hiyo ni ndia mzuri. Wacha niende hivi niangalie hiyo mambo.
Wacha tuone.
Uende urudi na nini? Na tenki.
Na pesa.
Yes. Kama una fulusi lazima useme unaenda wapi. First of all, it's risky for the family.
Yes, you must. Yes. Yes, where are you going? Yeah, how will we look for you?
Utaenda unaweza enda bwana huko uanguke uanze kupatia familia mashida. Tuanze kukutafuta.
Yes. So, tafadhali, tafadhali, let's plant those avocado trees if we can.
Yeah.
Liona jo kuna mdenge wa pale India, 24-year old.
Huh?
She married herself.
Eh?
Ah.
Yes.
Enyewe dunia iko na mambo. 24.
Yes. It's called Kashma Bindu.
Ah.
So now, the next thing is she's excited because she's going for her solo honeymoon. Eh?
Solo.
Yes.
No, there is something that she's not saying.
Yes.
Yeah.
Mnadhani itangwa sologamy.
If you didn't know,
The sologamy.
Ah, that's an English word.
marrying yourself is called sologamy.
Ah.
Jeshi ya kunyonga.
Hapa ndio tuko. You know, yeah.
Jeshi ya kunyonga. Now, when somebody asks you, are you single?
Ah.
You say, no.
Yeah. Oh.
I'm in a sologamy kind of a...
Kind of arrangement.
Yes.
So monkeypox.
Yeah.
Unajua kuna jamaa juzi alituambia
Yeah.
Mm.
kunyonga ni kama nini?
Eh?
Kunyonga ni kama inaitwa nini? Ni kama kujilipia mahari, eh?
Ah.
It's like paying dowry.
Is dowry.
Yes.
Ni kujiimbia.
So ukiona jamaa wa kunyonga ametoka ameenda akajitreat, kakunywa pombe, he listen to music, he eat food, then dance alone, then anajichota
Pipi. And then danced alone. Anajiambia, it's time, bro.
to go and give myself some love.
You need to go. Jirudishie shukrani.
Ah.
Anafika nyumbani, he deals with himself.
Yeah.
Mm.
Unaweza jiplay hard to get.
Yes, I think first of all unataka lakini mkono inakataa ama swali anakataa kurauka.
Unatulia. Lakini nayo ukimon, that is another extent that
Ah.
if you moan while
No, my question is, do they get home and now wear like a t-shirt they love? Like, unaona venye yes, oh yeah.
ama unajiundress.
Slowly, with emotions, while talking to yourself.
Ah.
So I think jeshi ya kunyonga, please start going on honeymoon alone.
I missed you. Yeah.
Mm.
Solo, so you call solo sologamy.
Sologamy, eh?
Sologamy, yeah.
Mm. Mm.
Solomon.
Unaweza unasema huyu jamaa he's a sologamist.
Mm.
He doesn't want to be with
Mm.
Alafu it was Solomon.
Mm.
Cliff. Ngojea tufike 10 in the next 3 minutes. Then you can go into the direction.
Oh, there's a guy in the Bible called that.
Yes, but him, he had many, many people
Yeah.
Mm.
for himself.
A lot, a lot, eh?
Eh? Yes. And no, that's why I always think he could not, if he was not wise,
And he was God's friend.
Mm.
he could not have dealt with so many people like that.
With all, yeah, yeah.
Wisdom.
He has wisdom.
Mm.
There is no way.
Mm. So you
A lot.
Yes.
say that's a way of wisdom coming to you, ama?
No. You must be wise.
Mm.
Before.
Oh.
Oh, before.
No, God, by the way, and I think this is how God works.
Yes.
Before akubariki na vitu zingine.
Eh.
Lazima, yes. Wisdom. Can you manage?
Yes.
Eh.
No. Please stay with your poverty kidogo.
Hold.
You need to learn 1, 2, 3 things on how you can handle certain situations. Yeah. Sababu inasemekananga hawezi kupatia ile kitu hujawezi handle.
Noma. Mm.
And when you get things that you cannot handle, we know people destroy
Mm. Kweli.
Yeah,
themselves.
Yeah.
inasemanga, kuna verse inasemanga his blessings are not mixed with war.
Yes.
As in, baraka zake si za kukulilisha ama kufanya uteseke ama uumize watu.
Yes. Yes. That's why you should appreciate
Yeah.
Mm.
when they come after you've learned something. So he gave you 100, you misused 100 shillings, you learned your lesson, now he's given you 200.
Aha. Uh. Uh-huh. Mm.
Yeah.
If you mismanage the 200, he might forgive you
Yeah. Yeah.
Eh.
and give you 400. But if you continue in that trajectory,
Yeah. Yeah.
Eh.
then he'll take you back to the 100
Yes. No,
Nah.
for survival purposes,
maintain. Yeah.
Yeah.
because he doesn't want you to die.
Because there is peace if you have the 100.
Yes. Lakini akipatia 1000, watu wanaumia.
Mm. Mm.
So it is better when this guy has just 100 shillings, akunywe changa yake alale, awaje kusumbua wa.
Atulie. Watu.
Yeah.
Ni kama uite omwami pale mtaani, alafu mwambie mzee, sasa hii gate ni wewe utakuwa na man during the day, just make sure no madman gets in, nini nini.
Mm. Mm.
Then you give the guy an AK-47.
Yeah.
Ah, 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 ah.
Yeah.
Now you'll be dealing with murder cases.
He will be shooting.
The first day.
Unakumbuka kuna jamaa alikuwa na proposal at the security guards wapewe risasi, and
Uh-huh. Yeah. Yeah.
Aya.
Kenyans opposed it vehemently.
Yeah.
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 Because juu anajua the criteria of employing
Ati kama Uganda, noma.
Yeah.
Mm.
a guard maybe mchana,
Yes.
Yeah.
you look at fitness.
If they were being trained in an area of high security,
Yeah. Yes.
Mm-hmm.
discipline of handling firearms,
Yeah.
Mm.
emotions before you fire
Yes.
Mm.
at a person.
Mm.
That is the most important thing.
Yeah, training. We never consider training when hiring.
No.
Ni huyu jamaa anaweza piga mtu.
Nitafutie jamaa kutoka Western, mtu ambaye hana mambo mingi, mtu wako na familia, mtu anataka kujitafutia pesa yake.
Ehe. Yes. Unaweza mtu wako serious. Asikuwe distracted.
Wengine wanasema nataka Mmasai na akuwe mjinga.
Ah.
Becomes a criteria for hiring as a No.
Akuwe mjinga.
No, I'm saying how some people hire, the criteria for hiring.
Atachunga aje?
Yeah.
No. Actually, if you get a good person, mwambie hapa kama si mimi, mama nani na huyu na huyu.
No, check, bro. Ah.
The rest, they need my clearance.
Yeah.
You are good for security.
You see, you know,
And I think security people need to operate like that.
Yeah.
Because security is about discipline and instructions.
Yeah.
Yeah.
Okay?
That's why soldiers.
That's why they march.
Yeah.
Because security is discipline and
Yes.
And instruction.
instructions. Wakiambiwa, "Haja!"
Kuna commander
Kuna mambo fulani wanafaa.
wanafanya
Wanafanya.
Security is operate na how do you feel today?
negotiations.
Or how do you feel?
Yeah.
No.
Ama moods.
True.
Yes. That's why, yeah.
Juu tukiongea ile mambo ile yenye tulikuwa tunaongea ya watu wanakasirika juu ya maybe hajapata mtu anaweza mpea, then this guy now does not know how to manage such emotions.
Yes.
Ni asubuhi.
Yes.
Alafu umekutana na yeye pale kwa lango, huyu jamaa hata atakupiga.
Yes. And of course, also tenants wengine ni wajinga.
Yeah.
You understand?
Yeah.
They are stupid people are everywhere. Because even you should use your own emotional intelligence on how you're dealing with your gate man or your soldier or your watchman.
Yes.
They deserve respect.
Yeah.
Unajua kuna watu
Ufai
Very true.
hawaheshimu na watu wenye unaonanga waheshimu watu pia wao si watu wa kuheshimika.
yes. Yeah.
Ukisikia argument zao kidogo, they are lacking.
Yeah.
Ukiona mtu ana enjoy to victimize somebody who they think wako chini yao in the economic ladder or in career ladder or anything, those are very, ni watu pia akili yao
Yeah.
Punguani.
ni pumbavu. For let's use remembering Kibaki using.
Mpumbavu. Yeah.
Yes, ni hivyo tu.
Yeah.
Ukiona jamaa pale anataka argument ama anataka mimi naweza piga huo wochi. Oh.
Anijui.
Research about that guy.
Yeah.
He has esteem issues.
Yes.
That's why he thinks kupiga watchman ama sijui mtu wapi is actually an achievement.